Kitu ambacho kinanichangaza na sijaielewa. Hebu sikizeni wamama, sikizeni vijana, sikizeni wanaume. Kuna vitu ambazo ni mbili ambazo sijaielewa na sitaelewa, hata ukiniambia sitaelewa. Kondoo iko na mkia, umbwa iko na mkia, na kondoo inaendaga ikifunika uchi wake. Lakini wanadamu wanafunua uchi wao, wamama wanafunua uchi wao. Hiyo sijaelewa. Mbuzi iko na mkia ambayo ni ya kufunika uchi wao, lakini wanadamu wamepatiwa akili ya kuficha, bali hawafichi, wanafunua uchi wao na maguo wanazovaa, maguo chafu zinazotoa miili yao. Ni rangi tu, hatuoni rangi ya nyama, lakini tunaona vile iko na tunaona wewe ni saizi gani. Kwa sababu ya nini? Na mbuzi iko na mkia ya kuficha uchi wake, hata umbwa inaficha uchi wake, lakini wanadamu hawafichi uchi wao. Kondoo, wanyama na wanadamu, ni nani wako na akili?
Ni mwanadamu.
Ni nani wako na akili kati ya wanyama na wanadamu?
Ni mwanadamu.
Na ni nani alipatiwa mkia?
Ni kondoo.
Na ni nani anaficha?
Ni kondoo.
Lakini mwanadamu hana mkia, ako na akili, ako na nguo, lakini anafunua na anajionesana.
Anafunua yote.
Matiti inaanikwa, mgongo inaanikwa, vipaja vinaanikwa, nyuma inaanikwa. Kwa nini? Na wanadamu waliumbwa wakiwa na akili kuliko wanyama. Sisi tuko na akili kuliko wanyama. Kwa hivyo acheni tujifunike, manake miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Kweli kabisa.
Kitu ingine inanichangaza ambayo sijaielewa ni hii. Watu wako na simu, wasichana wako na simu, wamama wako na simu, na hizo simu, hakuna simu ya mwanamke ama ya mama, wale wanajiita wale maslay queen ama wengine wote, ambao utakuta ikiwa uchi. Simu inanunuliwa cover.
Ina cover.
Na pia iko na screen guard. Igue? Iko na screen guard.
Na cover zote mbili.
Na cover. Simu inafunikwa, screen guard ameweka ya kuiprotect. Ina cover. Lakini yeye ako uchi.
Yeah.
Hii. Simu na mwanadamu ni nani ambao mtu wa dhahabu?
Ni mwanadamu.
Hey, mwili wako na simu ni nini unafaa ufunike?
Ni mwili.
Hey. Haleluya.
Hekalu ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ni nini unafaa ufunike?
Ni mwili.
Simu ama mwili?
Ni mwili.
Lakini wanafunika simu, lakini mwili iko uchi. Anaweka hata screen guard ya kuprotect, ati ikianguka haiwezi kuvunjika, na ilhali yeye hata amejipeana. Yeye ni msichana na hata ubikira wake hajaweka screen guard.
Hana.
Ametobolewa. Hey.
Yeah.
I will speak it.
Yeah.
Lakini simu yake ameiweka iko na screen guard. Yaani ameiweka iko na screen guard. Maanake haitaki itoboke ama ipasuke. Lakini mwenyewe amejipasua na amejipatiana. Let us use common sense. Hallelujah.
Amen.
Wacha tutumie akili. Tutumie akili sasa. Tuone simu na mwili wako ni nini kitu ambacho ni cha dhamana. Simu na mwili wako ni nini cha dhamana?
Ni mwili.
Hizo vitu sijaielewa. Sasa unaona mtu amepita hapa akiwa uchi na simu yake ameiweka wewe vizuri sana, iko na nguo. Simu iko na nguo lakini yeye hana nguo.
Ni kuonyesha kuna mahali hafikirii vizuri.
Sasa unashindwa nini hii ambao haifichwi na hii inafichwa kwani ni nini? Haleluya.
Amen.
Mambo imebadilika. Hizi ni nyakati za mwisho, ni wakati wa uovu. Nyakati zimebadilika na Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kuogopa Mungu katika matendo yetu, katika fikira zetu, katika vile tunavaa. Tuogopeni Mungu, maanake kuna moto iko na inagojea watu wanadamu. Kuna hukumu inayotugojea. Jinsi ulikuwa unafanya matendo yako, vile ulikuwa unatembea, vile ulikuwa unavaa, vile ulikuwa unafanya kazi yako, hiyo matendo yote itakuja kupimwa.
Amen.
Na ni moto itapima. Ikiwa matendo yako itachomwa, haiwezi kusimama. Manake ilikuwa ni matendo mabaya. Naongea kuhusu jehanamu ambayo imefunguka siku ya leo na haina.
Wanawake wanaingia,